Kwa majina naitwa Neema Lugangira, ni mbunge wa viti maalum nawakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya NGOs kwa upande wa Tanzania Bara, lakini pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa NGO inaitwa Omuka Hub. Kati ya vitu ambavyo tunajishughulika navyo ni digital democracy kwa maana ya demokrasia ya kidijitali. Na siku ya leo nimefarijika sana kwamba tunafanya semina kwa ajili ya wabunge kuhusu kuimarisha na kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa, hasa tukizingatia tunakwenda kwenye chaguzi kubwa kwa maana uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kipekee kabisa nashukuru sana shirika la NDI, National Democratic Institute ya kutoka Marekani, ambao wamekuwa wakinipa ushirikiano mkubwa katika ajenda hii na ndio ambao wametuwezesha kwa siku ya leo, semina hii ya leo na kesho, pamoja na shirika la FES, WiLDAF, Ushiriki Tanzania pamoja na wadau wengine. Kikubwa ambacho tunajaribu kuangazia ni kwamba mwaka jana mimi ndani ya bunge kwa hata wa kipindi cha bunge la bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria nilipendekeza bungeni kwamba tukizingatia tunakwenda kwenye chaguzi hizi, basi serikali ilete bungeni sheria ya vyama vya siasa pamoja na sheria za uchaguzi ili zifanyiwe maboresho, tuone namna gani ambavyo tutaimarisha ushiriki wa wanawake katika siasa, hususan tukizingatia kwamba tunakwenda kuwa na mgombea urais mwanamke, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hivyo itapendeza sana pale ambapo anagombea. Sisi mfano Chama cha Mapinduzi tunapenda kusema tunatafuta kura za mafiga matatu. Basi katika yale mafiga matatu itakuwa ni jambo la faraja kubwa kuona wanawake wengi sana wanajitokeza na wanapewa fursa ya kugombea katika mafiga hayo matatu. Lakini ili hiyo ifanyike lazima sheria zifanyiwe maboresho. Kwa hiyo naishukuru serikali ilipokea hoja ile, na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake na kupitia pia kikosi kazi kile alichounda, kikosi kazi maalum cha rais cha kumshauri kwenye masuala mazima ya demokrasia ya vyama vingi, na wenyewe walitoa mapendekezo kama haya, nami nilipata fursa ya kuwasilisha maoni yangu kwenye tume ile maalum. Na kikubwa ambacho siku ya leo tunajaribu kukiangazia, na mimi binafsi matamanio yangu makubwa ni kuona kwamba ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha 30% ya wabunge watakuwa ni wabunge wanawake. Vivyo hivyo hata ngazi ya serikali za mitaa imeainisha kwamba asilimia nadhani 30 na 40 watakuwa ni madiwani wa viti maalum, madiwani wanawake. Ndio maana tuna wabunge wanawake, tuna wabunge wa viti maalum ambao ni wanawake na tuna madiwani wa viti maalum ambao ni wanawake. Lakini sasa hivi sasa ndani ya bunge tuna, nikichukulia mfano wa bunge, tuna takriban asilimia 37 point, tunaweza kusema asilimia 38 ya wabunge wote ni wabunge wanawake. Lakini katika hiyo asilimia 38 tukiondoa wale wa viti maalum ni asilimia 30. Ina maana wabunge wa majimbo kati ya majimbo yote yaliyopo ni asilimia 8 tu ambao ni wabunge wanawake. Sasa ikiwa tunataka tufikie ile usawa wa kijinsia, ikiwa tunataka tufikie ile tuseme dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, dira ya dunia kwenye kufikia usawa wa kijinsia katika uongozi, ina maana basi ndani ya bunge letu tuwe tuna 50 kwa 50. Sasa ili tufikie hapo ni lazima tubadilishe sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu hivi sasa sheria ya vyama vya siasa inasema kwamba vyama vya siasa wakati vinafanya uteuzi wa chaguzi zake, iwe ndani ya chama au nje ya chama, vitafanya uteuzi wa wagombea kwa kuzingatia jinsia. Imeishia hapo. Yaani kwa kuzingatia usawa wa kijinsia kwa maana ya wanawake, vijana na makundi maalum, imeishia hapo. Haijatoa takwimu yoyote kama ambavyo kule kwenye katiba imesema asilimia 30 ya wabunge watakuwa ni wanawake. Kwa jambo ambalo sisi tunajaribu kuchagiza ni kwamba basi vyama vya siasa viwekewe na wenyewe kipengele cha asilimia fulani ya wagombea watakaoteuliwa kwenye nafasi zote za uchaguzi, iwe ni serikali za mitaa, iwe ni uchaguzi mkuu, wawe ni wanawake. Mathalan tunaweza tukaanzia kwenye asilimia 20. Sasa ili tufanye hivyo lazima sisi kama wabunge pia tuielewe dhana hii ili tuweze kushawishi ipasavyo sheria itakapokuja bungeni, lakini pia tunahitaji na wabunge wenzetu wanaume watuunge mkono katika ajenda hii. Kati ya vitu ambavyo vilinishawishi mimi kuibeba ajenda hii ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tokea ameingia madarakani amekuwa ni mdau mkubwa wa kuhamasisha usawa wa kijinsia. Tokea akiwa makamu wa rais amekuwa pia ni mdau mkubwa wa kuhamasisha usawa wa kijinsia. Na nakumbuka katika kikao chake cha kwanza kabisa na kikosi kazi ambacho kilipewa kazi ya kutathmini hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini, aliwaambia kwamba nataka pia mkaangalie swala la usawa wa kijinsia ikiwemo ndani ya vyama vya siasa. Kwa mimi kauli ile ndio niliibeba Na kupitia kauli ile ndio ilinipa nguvu na mimi kuona ni namna gani ambavyo tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kiu yake kwamba chini ya uongozi wake tufikie 50 kwa 50, kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana. Na mimi naamini kwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndiyo yeye Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pasi na shaka Chama cha Mapinduzi kitaonesha mfano kwa vyama vingine kuiga.
Na hapa tumekuja kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya swala zima la ushiriki jumuishi wa makundi mbalimbali katika jamii yetu, hususan wanawake, watu wenye ulemavu pamoja na vijana, ushiriki wao katika masuala ya siasa na uongozi. Na swala la msingi ambalo tumeliangazia ni kuangalia changamoto, kwa nini tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza mpaka leo hii ukiangalia idadi ya makundi haya kushiriki kama viongozi katika vyama, lakini pia katika nafasi za kidola ni mdogo sana. Kwa hiyo tunajiuliza sababu ni nini? Sasa kwa sababu ziko sababu mbalimbali, lakini mojawapo ni mfumo pia wa kisheria tulionao, ambapo unasema kwamba huwezi kushiriki katika shughuli za siasa bila kupitia chama cha siasa. Kwa hiyo tukafikiri kwamba chama cha siasa ni muhimu tukiangazie ili kuweza kuona ni maboresho gani wanaweza wakafanya ndani ya vyama na kuhakikisha ushiriki wa haya makundi unaongezeka. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia changamoto ambazo zimezokuwepo kisheria, lakini pia tumeangalia changamoto za kiuchumi, tumeangalia pia changamoto za kijamii, mfumo dume, tumeangalia pia masuala ya ukatili wa kijinsia wakati wa chaguzi zetu, wa ushiriki wa kisiasa na mambo kama namna hiyo. Na waheshimiwa wabunge wameonekana ni watu ambao haya mambo wameyatilia mkazo, lakini wametueleza pia kwamba hivi karibuni katika bunge la bajeti ni kwamba tayari imetengwa bajeti kwa ajili ya kufanya maboresho ya sheria mbili, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba huko mbeleni mchakato utakapoanza ukaendelea, basi itatoa fursa kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ya kuboresha siasa zetu katika nchi.
Profesa, mimi nina swali moja kwamba hali ikibaki kama hivi ilivyo kwa sasa, unafikiri kama taifa tunapata hasara gani hasa?
Sasa kuna hasara kama tatu nne. La kwanza, kuna swala zima la uhalali wa demokrasia na udhibiti wake, kwa sababu tunasema mfumo wa demokrasia yoyote ni lazima ushirikishe makundi yote katika jamii, ni lazima hiyo ni taswira katika jamii. Sasa pale ambapo inaonekana, kwa mfano labda katika nchi yetu kwa takwimu za sensa ya majuzi, kuna kundi mfano la wanawake ambalo ni zaidi ya 50%. Hilo kundi unakuta lina uwakilishi wa asilimia labda 10, 15, 20. Asilimia nyingine imebakia 60 ngapi, 70 ni kundi lingine. Sasa uhalali wa demokrasia uko wapi? Lazima hiyo demokrasia itakuwa na kasoro, ina dosari. Kwa hiyo tunazungumza kwanza uhalali wenyewe wa demokrasia na udhibiti wake, ni lazima uhakikishe makundi yote yameshirikishwa kikamilifu.